Kaunti ya Murang'a ambapo viongozi kutoka kaunti hii wametoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa fedha za mgao kwa shule zinatolewa kwa wakati ili kuhakikisha shule zinaendeshwa kwa urahisi hususan katika muhula huu wa tatu ambao ni muhimu kwa mitihani ya kitaifa. Wakizungumza katika eneo bunge la Maragua hapo jana wakati wa sherehe ya kwanza ya mahafali wa chuo cha ufundi cha Murang'a, viongozi walisisitiza haja ya kuongeza mgao huu wakionya kwamba ucheleweshaji au upungufu wa fedha unaathiri moja kwa moja ubora wa elimu. Na akizungumza katika hafla tofauti, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alitoa wito wa kuongeza mgao huu hadi shilingi 32,000 kwa kila mwanafunzi kwa mwaka, sambamba na kuongeza ufanisi wa utoaji wa basari kupitia hazina ya NGCDF au mfumo wa kitaifa uliosawia ili kupunguza mzigo wa kifedha kwa wazazi. Kwa upande wake, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba aliwahakikishia Wakenya kwamba fedha tayari zimetolewa na kuwa zitafika katika shule ndani ya wiki moja.
Tuko na shida ya pesa ya capitation na sisi tunataka kukuomba kwa heshima. We have delay in disbursement of capitation fund and this challenge must be addressed by the government. Pili, maneno ya capitation wanaangalia NEMIS number, na tuko na wanafunzi wengi ambao bado they have not been registered in the NEMIS.
Wakenya wanauliza kwa heshima, hii mambo ya serikali leo iko masomo ya bila kulipa, kesho si ya kulipwa. There is no better way to demonstrate if the government is committed to free basic education other than sending full capitation to our schools. And we are asking the Ministry of Education and the National Treasury. Sasa muhula tumeanza ya third term. Ile pesa mumetuma juzi imekuwa ya madeni ya kitambo.
The issue of capitation that has been requested, of, that have been asked by the member of Murang'a County, I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the accounts of the various schools within the week.
Nayo sekta